Asante. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo ya kwamba kuna taarifa ambazo zinasambaa duniani kote ya kwamba kiongozi wa Urusi, jasusi wa zamani wa KGB, kiongozi ambaye amekaa madarakani kwa kipindi cha miaka isiyopungua 20 na mpaka sasa hivi bado yuko madarakani, anatazamiwa kuongoza taifa la Urusi mpaka ifikapo 2034. Taarifa ambazo zina trend duniani kote, sasa nchini Uingereza, zinadai ya kwamba Vladimir Putin ameaga dunia. Taarifa hizo zimetolewa na moja ya shirika la kijasusi kubwa duniani, shirika la M16, shirika ambalo makao makuu yake hapo nchini Uingereza. Zimetolewa na kupigiliwa msumari ya kwamba kiongozi wa Urusi mpaka sasa hatupo naye tena, kwa maana kwamba ameaga dunia. Taarifa hizi zimeenda kuzungumzwa na baadhi ya vyombo mbalimbali duniani, hususan New York Times kutoka nchini Marekani, hususan na tovuti ya majarida la The Sun, lakini pia na moja ya channel kubwa kabisa duniani ya WION imetangaza pia kwamba huenda Vladimir Putin ameaga dunia, kwamba Vladimir Putin amekufa, kwamba Vladimir Putin hatupo naye tena mpaka hivi tunavyoongea. Taarifa hizo zimesambaa sana nchini Uingereza kuliko sehemu nyingine yote ile duniani, kwa maana kwamba Vladimir Putin ameshakufa kuanzia wiki mbili kama mwezi mmoja uliopita, ya kwamba Vladimir Putin hatupo naye tena. Lakini hata hivyo nitoe tu niongee tu ya kwamba juzi tu mnamo tarehe 29 Vladimir Putin aliongea kupitia simu, kwa kutumia simu aliongea na moja ya kiongozi mkubwa sana wa Ujerumani, Kansela Scholz. Lakini pia Vladimir Putin aliongea pia na kiongozi kutoka taifa la Ufaransa Emmanuel Macron kuzungumzia juu ya hatima ya vita vya Ukraine ambavyo vinaendelea hivi sasa. Lakini kwa nini taarifa za kuuawa ama kufa ama kuaga dunia kwa Vladimir Putin zimekuja kipindi hiki ambacho vikosi vya Urusi vimeendelea kuteka maeneo tofauti tofauti? Taarifa za kuaga dunia kwa Vladimir Putin zimekuja kipindi ambacho 20% ya eneo la Donbass kwa maana kwamba Luhansk na Donetsk, majimbo ambayo yana utajiri mkubwa sana wa makaa ya mawe, utajiri mkubwa sana wa ardhi yenye rutuba ambaye inaweza ikawa chachu kubwa, lakini pia jimbo ambalo lina sehemu ya bandari ambayo ni chachu kubwa katika swala zima la usalama na ulinzi, lakini pia kwa upande pia wa biashara. Ifahamike kwamba mpaka hivi tunavyoongea asilimia 20 na 20 mpaka 21 sehemu kubwa ya Ukraine inamilikiwa na vikosi vya Urusi. Mpaka hivi tunavyoongea sehemu kubwa ya silaha ambayo imetumwa nchini Urusi na serikali ya Marekani pamoja kwamba Ufaransa, Ujerumani na Uingereza imeshambuliwa. Mpaka hivi tunavyoongea sehemu kubwa ya railways, underground railways ambazo zilikuwa zinamilikiwa na taifa la Ukraine sasa hivi ziko chini ya mikono ya Urusi. Mpaka hivi tunavyoongea taarifa ni kwamba wanajeshi wasiopungua 2500, baadhi ya taarifa sema kwamba wanajeshi wasiopungua 2900 wamekwisha jisalimisha ama wamechukuliwa mateka na kupelekwa nchini Moscow. Mpaka hivi tunavyoongea tayari Urusi ameanza harakati rasmi za kufungia ama kusitisha baadhi ya huduma za gesi, huduma za umeme katika baadhi ya mataifa nchini Ulaya. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba Urusi ndio wanaoongoza mstari wa mbele kabisa vitani. Kwa sasa hivi tunavyoongea baadhi ya maeneo mengi sana, vijiji na miji, na uchumi wa Ukraine umeendelea kufa siku hadi siku. Ndio tunapewa taarifa ya kwamba mtata huyu jasusi wa KGB zamani huko Ulaya Mashariki, kwa maana kwamba eti ameaga dunia ama amekufa, hatupo naye tena. Je, taarifa hizi ni za kweli? Lakini taarifa hizi hazijatolewa na chombo kingine chochote kile cha habari duniani isipokuwa tu shirika la kijasusi la Uingereza la M16 ndo siku mbili zilizopita limetoa taarifa kwamba basi huenda Vladimir Putin amekwisha aga dunia. Lakini kama itakumbukwa, mnamo jana nilielezea ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022 Vladimir Putin alipata nafasi ya kuhutubia na alionekana hadharani akihutubia vikosi ama wanajeshi wa Urusi kwa dakika isiyopungua 12 akizungumzia juu ya operation yake ambayo inafanyika huko nchini Ukraine, na baada hapo akaondoka. Kipia taarifa hizi juu ya kuuawa kwa Vladimir Putin ama kwamba Vladimir Putin ni marehemu hatuko naye tena zimekanushwa vikali na mmoja wa msemaji mkuu wa serikali ya Kremlin hapo jana ya kwamba Vladimir Putin yupo hai, hajafa. Lakini hata hivyo tumeendelea kusikia taarifa zikienda kusambaa na tofauti duniani, sasa na barani Ulaya na mpaka sasa hivi ukija upande wa Afrika ya kwamba Vladimir Putin Ameaga dunia, hatupo naye tena. Lakini hata hivyo niseme tu kwamba vita ni maneno, vita ni propaganda. Kuna vita vya maneno, kuna vita vya nyuklia, kuna vita vya kipropaganda, kuna vita vya kiuchumi. Lakini je, angalia uhusiano uliopo kati ya Uingereza na uhusiano uliopo kati ya Uingereza na Urusi. Itakumbuka tu kwamba kiongozi wa kwanza kuhudhuru ama kutembelea taifa la Ukraine alikuwa ni Boris Johnson. Boris Johnson ambaye ndio kiongozi mkuu wa taifa la Uingereza, ndio alikuwa kiongozi wa kwanza kwenda kutembelea taifa la Ukraine. Lakini pia katika moja ya viongozi waliowekewa vikwazo kuingia Moscow ama kutembelea Urusi, basi ni pamoja pia na Boris Johnson. Boris Johnson ambaye ni waziri mkuu wa Uingereza amewekewa vikwazo yeye pamoja na baadhi ya maafisa usalama wakubwa sana nchini Uingereza, wamepigwa marufuku kuto kuingia Urusi. Hata hivyo, kumbuke pia taifa ambalo limekuwa mstari wa mbele kuishinikiza ama kuwekea vikwazo Urusi ama kupiga kelele kwamba Urusi aondolewe ndani ya Ukraine, basi sio mwingine ni taifa hili hili la Uingereza. Kwa hiyo ukiangalia uhusiano uliopo kati ya Uingereza na Urusi sio uhusiano mzuri sana, ni uhusiano ambao unayumba kwa kipindi cha miezi kama sio mwaka mzima hivi sasa. Na ukiangalia ukiachilia mbali Marekani, taifa lingine ambalo inatoa msaada mkubwa sana wa kijeshi, msaada mkubwa sana wa kifedha, taifa ambalo linasisitiza sana juu ya usitishwaji ama linasisitiza kwamba Urusi aondoe vikosi vyake nchini Ukraine, basi ni pamoja na taifa la Uingereza. Kwa hiyo ukiangalia wazi kwamba uhusiano wa Uingereza na Urusi ama uhusiano wa Boris Johnson na Putin upo katika hali nzuri sana. Sio uhusiano mzuri kwa sababu ukiangalia Uingereza amekuwa akipigilia msumari wa moto kila siku, lakini pia ukiangalia Putin vile vile amekuwa mstari mbele kuwekea vikwazo maafisa usalama wakubwa wa taifa la Uingereza, kwa maana kwamba wamekuwa wakichochea ama kuhamasisha migogoro ndani ya taifa la Ukraine. Kwa hiyo hizi ni propaganda ambazo zimekuwa zikisambaa muda mrefu sana. Lakini pia utakumbuka pia na baadhi ya taarifa zidai kwamba Urusi alifanya majaribio ya kuondolewa punde tu alipovamia Ukraine, taarifa ambazo zilitolewa na serikali ya Ukraine yenyewe. Sasa hivi tunasikia tena kwamba eti Vladimir Putin ameuawa, ni marehemu, hayupo. Jiulize kwa nini taarifa hizi zimekuwa zikisambaa sasa hivi? Kwa nini taarifa hizi zimekuwa sasa hivi ndio zina nguvu sana na zinadai kwamba Putin amekufa? Na itakumbuka pia imekuwa ni tabia ya Magharibi, imekuwa ni tabia ya Wamanyang'au kudai kwamba eti viongozi ama kusingizia viongozi kwamba amekufa. Itakumbuka nishawahi kusema kwamba miaka miwili iliyopita, mwaka mmoja iliyopita, vyombo vya habari vikubwa duniani kama New York Times, kama ABC, kama Al Jazeera, kama BBC walitangaza duniani kote ya kwamba eti Kim Jong Un ni marehemu, lakini baadaye tukakuja kuona kwamba kumbe Kim Jong Un yuko hai, hajafa, sio marehemu. Sasa angalia sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wadai kwamba eti Vladimir Putin amekufa. Je, taarifa hizi ni za kweli au ni za uongo au ni propaganda za wazungu? Lakini kuna ambao wanasema kwamba kusoma tovuti ya huyo na uchambuzi ambao umefanywa na mwanamama ama mtangazaji wa huyo, anasema kwamba taarifa hizi za kudai kwamba Vladimir Putin ni marehemu zimetolewa mahususi kwa ajili ya kupunguza morali. Kwa ajili ya kupunguza morali ya vikosi vya Urusi ambavyo vinafanya operation nchini Ukraine. Taarifa za kwamba Vladimir Putin ni marehemu amekufa zimetoka mahususi kutoka M16 na The Sun kwa ajili ya kupunguza mzuka, kupunguza morali, kupunguza hali, kupunguza spidi ambayo ya wanajeshi wa Urusi ambao wanafanya operation Ukraine, ambao wamekuwa wakiteka miji, wamekuwa wakiteka majiji, wamekuwa wakiharibu miundombinu, wamekuwa wakiua wanajeshi. Kwa hiyo taarifa hizi zimekuja kipindi ambacho ili kupunguza nguvu ama kuchanganya ulimwengu ya kwamba Vladimir Putin amekufa. Ukiangalia pia msemaji wa Kremlin amesema kwamba kwa jinsi mnavyomuona, angalia Putin yule ambaye alionekana hadharani tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022, alikuwa anatembea kabisa, anaongea, ana nguvu. Ameuliza, je, mnaweza mkaamini kwamba huyu mtu ni marehemu? Je, ni kweli Vladimir Putin amekufa? Kwa jinsi anavyoonekana kwa afya yake tangu operation imeanza, je, amekufa? Na kuna ambao wanasema kwamba hapana, huenda kwa sababu labda alikuwa anafanyia operation labda ya kansa imesababisha kufa kwake. Kuna ambao wanasema labda huenda labda amewekewa sumu ama ameuawa. Kuna ambao wanasema hapana, huenda labda maafisa wa juu kabisa wa KGB ama FSB kule Kremlin ambao wamemuua. Kuna ambao wanasema kwamba Vladimir Putin amekufa, amehifadhiwa kwenye jokofu, atakuja kutangazwa baada ya miezi miwili ama mwezi mmoja baadaye. Je, ni kweli amekufa au ni mbinu ambayo wanazitumia wa magharibi manyang'au kumchafua Vladimir Putin? Na nimekuwa nasema siku zote ya kwamba hawa vyombo vya magharibi, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, iwe ni BBC, iwe ni NBC, iwe ni ABC, iwe ni Al Jazeera, Iwe ni chombo, vyombo vya magharibi siku zote vinamilikiwa na manyang'au wao wenyewe, na lengo kubwa ya vyombo hivi, wanavitumia vyombo hivi kwa ajili ya kudanganya ulimwengu, kwa ajili ya kutoa taarifa ambazo ama kuleta taharuki duniani, kwa sababu unaposema Vladimir Putin amekufa miezi miwili iliyopita ama wiki mbili zilizopita, wakati Putin ameongea na Emmanuel Macron tarehe 29 na tarehe 30, Putin ameongea na rais pia wa kansela wa Ujerumani, ameongea naye siku mbili zilizopita tarehe 29 tarehe 28. Iweje leo tuambiwe, iweje tuambiwe kwamba Vladimir Putin amekufa? Sasa taarifa hizi zimekanushwa na sio kweli. Lengo kubwa ni kudhoofisha ama kupunguza morali ama kupunguza kasi ya uvamizi katika vikosi vya Urusi ambavyo vitafanya operation nchini Ukraine. Na hata hivyo zote hizi ni propaganda, na siku zote fahamu ya kwamba vita ni propaganda. Bila propaganda huwezi kushinda vita. Kuna vita vya maneno, ndio hivyo ambavyo tunavisikia sasa hivi. Na shirika hili kubwa kabisa, hili shirika la M6 ni shirika kubwa kabisa la kijasusi duniani. Shirika ambalo linaaminika kabisa, linawezaje kutoa taarifa za uongo na kudanganya ulimwengu kwamba Vladimir Putin amekufa? Je, tuamini kwamba ni kweli amekufa ama ni propaganda za wazungu? Lakini moja, hata hivyo taarifa hizi ni za uongo, sababu siku baada ya taarifa hizo kutoka, tumeshuhudia Vladimir Putin ameongea kupitia simu na viongozi wakubwa wa Ufaransa pamoja na viongozi wa Ujerumani. Kwa hiyo Vladimir Putin yupo hai na bado anaendelea kudunda kama yupo kama kalambwana, bado operations zinaendelea kama kawaida mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa sababu angekuwa amekufa kweli, angekuwa ameuawa kweli Vladimir Putin, basi operation huenda pengine zingesitishwa mara moja, ama pengine tungeshuhudia mabadiliko makubwa sana katika swala zima la uongozi ndani ya yake. Lakini hatujashuhudia mabadiliko makubwa katika uongozi wa Kremlin. Hatujashuhudia taarifa yote kutoka Kremlin. Hatujashuhudia taarifa yote kutoka Marekani, isipokuwa taarifa hizi zimekuja kutoka katika kitengo cha kijasusi cha M16 cha Uingereza. Na itakumbuka pia uhusiano wa Uingereza na Urusi sasa hivi ni mbaya mno, kwa sababu Uingereza ni mfadhili mkubwa pia wa vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Baada ya kusema hayo, niseme tu asante sana, tukapata uchambuzi mwingine kutoka kwa Richard Shio. Asanteni sana.
Ujinga wa Marekani anapeleka takataka Ukraine, silaha ambazo zimeoza. Patriot ni moja mfumo wa hovyo wa ulinzi kuwahi kutengenezwa na Marekani, maana hauna maana tena. Kwanza umepitwa na wakati na unazidiwa mpaka na ule wa Wayahudi wa Iron Dome. Mtambo huu wa Patriot THAAD ulipelekwa Korea Kusini na Japan, lakini Korea Kaskazini anajifanyia tu majaribio ya makombora ya masafa marefu bila wasiwasi wowote ule. Wanabaki wanamvizia kwenye vikwazo tu na kura zao uchwara. Patriotic ni mfumo wa ulinzi na anawauzia wapumbavu. Ni kama mambo yale yale ya viongozi wa Afrika kununua nyambizi wakati huna pwani, yani coast area. Mfumo mzuri wa ulinzi wa sasa ni S-400. Huo mzigo unamilikiwa na Urusi na ule mfumo wa manyang'au wa Yahudi wa Iron Dome, ule kiboko ya Hamas. Huu mfumo uliopitwa na wakati ambao Marekani inapeleka Ukraine upo Saudi Arabia, lakini haujafua dafu. Waasi walishambulia mpaka visima vya mafuta. Yaani Marekani kazi yake kubwa ni kupeleka silaha ambazo zimeoza kule Ukraine na kuwadanganya kwamba anawasaidia. Acha apeleke hii mambo ukalipuliwe. Koti la babu halikosi ugoro. Ukichunguza sana maisha ya watu utakuwa kichaa. Tuna siku chache sana Zelensky atakubali au wanajeshi wake waendelee kuuawa. Siku ya 95 na bado vita inaendelea ukanda wa mashariki na kusini. Sasa macho yote yako katika majiji ya Severodonetsk na Lysychansk, majiji pacha kwa yote kuwa ndani ya wilaya ya Severodonetsk mkoani Luhansk. Kuna mapigano makali sana mithili ya yale ya Mariupol, sababu ndo sehemu pekee ambayo Ukraine inashikilia mkoani humo. Yaani wakipoteza hapo, Urusi inatangaza kuukamata Luhansk fulu na kubakia mkoa wa Donetsk ili ukanda wa Donbas wote uwe chini yao. Wakati wote tulivyoona Urusi ikikamata vijiji, miji, kusogelea majiji mawili haya ilikuwa na lengo la kuzingira kama Mariupol kwa kukata Glock zao na kuwapa machaguo mawili: kusalimu amri au kuendelea kupigana katika wakati mgumu sana sababu ya kukosa mahitaji kama silaha, vyakula na kadhalika. Na Ukraine kilichowatokea Mariupol, kuwapa mateka wengi adui yao, Lazima watachagua kusalimu amri na kukimbilia Bakhmut mkoani Donetsk, ila naona Urusi imeanza mapigano makali majijini humo kabla ya kuwazingira pande zote. Sasa wanafanya vyote kwa wakati mmoja, kuendelea kuwazingira na kufanya mashambulizi makali, na kikubwa hapa kitakuwa ni muda, sababu kumzingira adui kama vile Mariupol inahitaji siku kadhaa, na moja kwa moja itaongeza urefu wa vita na gharama ya uendeshaji wa vita. Siku moja ya vita ni kubwa sana. Upande wa kukamilisha kuzingira, sasa majeshi ya Urusi yanapambania barabara za T1302 na T1303 ambazo zinaunganisha majiji hayo na sehemu zingine nchini humo, na ndiko clocks za Ukraine zinakopita. Nafikiri wanachosubiri ni wazingirwe ndo wakafanye maamuzi hayo kwa kuendelea kujaribu kama kuna maajabu yatatokea. Wanajua kabisa Luhansk wakiipoteza itawashusha na kuwapandisha adui yao morali, na pia itakuwa kitovu kipya kusukuma mashambulizi mkoani Donetsk, maana mpaka wao mrefu sana. Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya mazungumzo ya simu na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz siku ya Jumamosi kujadili hali ya Ukraine na usalama wa chakula duniani. Putin alimfahamisha Macron na Scholz kuhusu maendeleo ya hivi punde ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, akibainisha kuwa vikosi vya jeshi la Urusi vinafuata kwa uangalifu kanuni za sheria za kimataifa za kibinadamu, Kremlin ilisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Kuhusu mazungumzo ya amani kati ya wapatanishi wa Urusi na Ukraine, Putin alithibitisha kuwa upande wa Urusi uko tayari kuanza tena mazungumzo hayo. Kiongozi wa Urusi alikosoa ugavi wa silaha za magharibi kwa Ukraine, ambayo inaweza kuzidisha hali ya utulivu na kuzidisha mzozo wa kibinadamu. Akizungumzia suala la kuhakikisha usalama wa chakula duniani, Putin alisema ugumu wa upatikanaji wa chakula unasababishwa na sera mbovu za kiuchumi na kifedha za nchi za magharibi pamoja na vikwazo vyao dhidi ya Urusi. Urusi iko tayari kusaidia kupata chaguzi za uuzaji nje wa nafaka bila kizuizi pamoja na usafirishaji wa nafaka za Kiukraine kutoka bandari za Bahari Nyeusi, alisema. Anayesema Putin amekufa hana akili timamu. Vladimir alifanyiwa jaribio la kuuawa mwaka 2000. Vladimir alifanyiwa jaribio lingine la kuuliwa mwaka 2008. Vladimir Putin alifanyiwa jaribio lingine la kuuliwa mwaka 2012. Miezi miwili iliyopita, manyang'au alisema Vladimir Putin amekufa tayari. Ukombozi wa eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine ni kipaumbele kisicho na masharti kwa Urusi, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov alisema katika mahojiano, akitetea operesheni ya kijeshi inayoendelea ya Urusi zaidi ya miezi mitatu baada ya kuivamia Ukraine. Alisema lengo ni kuipokonya nguvu za kijeshi jirani yake. Alirudia kauli ya Kremlin iliyokejeliwa sana kwamba Urusi inapigana na utawala wa Nazi mamboleo. Na alikanusha uvumi kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa mgonjwa. Putin ambaye ameitawala Urusi kwa zaidi ya miongo miwili anatimiza miaka 70 mwezi Oktoba. Akibainisha kuwa Rais Putin alionekana hadharani mara kwa mara, Bwana Lavrov aliiambia TF1, "Sidhani kama watu wenye akili timamu wanaweza kuona kwa mtu huyu dalili za aina fulani ya ugonjwa au maradhi." Alipoulizwa kuhusu gharama ya kibinadamu ya mapigano hayo ambayo yameshuhudia mashambulizi makubwa ya mizinga na roket katika baadhi ya maeneo ya mijini, alisisitiza kuwa wanajeshi wa Urusi walikuwa chini ya maagizo madhubuti ili kuepusha mashambulizi kwenye miundombinu ya raia. Tangu Urusi ilipovamia tarehe 24 Februari, takriban raia 4,031 wameuawa na 4,735 kujeruhiwa kulingana na UN, na idadi isiyojulikana ya wapiganaji wamekufa au kujeruhiwa. Zaidi ya watu milioni 14 wameyakimbia makazi yao, huku miji na majiji yakiwa yameharibiwa. Wakati hayo yakiendelea huko, Israeli nao wanacheza na moto. Lengo ni kwamba dunia isitawalike. Wanamiliki vyombo vya habari ili kuwadanganya walimwengu, wakatuletea demokrasi ili tuvurugane tusielewane. Dunia uwanja wa vita hakika.
Israeli na Palestine, mgogoro wao uko mwaka wa 70 sasa. Maelfu ya Waisraeli wanaopeperusha bendera wameandamana katika maeneo ya Waislamu katika mji mkongwe wa Jerusalem Mashariki katika tukio linaloonekana kuwa la uchochezi mkubwa na Wapalestina. Ofisi ya Rais wa Palestina ilisema Israeli inacheza na moto. Inakuja wakati mvutano mkubwa haswa kufuatia miezi kadhaa ya matukio mabaya. Maandamano hayo yanaadhimisha kutekwa kwa Jerusalem Mashariki na Israeli katika vita vya mwaka 1967. Israeli inauchukulia Jerusalem nzima kama mji mkuu wake, jambo ambalo lilikataliwa na nchi nyingi na Wapalestina. Wapalestina wanadai Jerusalem Mashariki inayokaliwa na Israeli kama mji mkuu wa taifa lao la baadaye lililotawaliwa na Israeli, na maonyesho ya kisiasa ya kila upande yanatazamwa na nyingine kama changamoto za moja kwa moja. Mwandishi wa BBC Yolande Knell alisema eneo hilo lilikuwa na vurugu kwenye lango la Damascus la mji mkongwe, huku vijana wa Israeli wakiimba na kucheza dance wakiwa wamebeba bendera na kucheza ngoma walipokuwa wakielekea eneo la Waislamu. Wakapiga kelele, "Watu wa Israeli wanaishi." Baadhi ya familia za Kiyahudi za Kiisraeli zilikuwa miongoni mwa umati zikibeba viti vya kusukuma chini kwenye ngazi nyembamba. Kulikuwa na msururu mkubwa wa polisi wa Israeli. Koti la babu halikosi ugoro. Watu hawawezi kuacha kukusema vibaya hata uwe ni mwema kwao. Imeandaliwa na Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Ukuu wa Mwafrika na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.